Kwenye kipindi cha wiki mbili hizi tutahakikisha kwamba tunaleta malighafi hizi pamoja na sample ya hizo mashine, ili tutamleta pia na mkufunzi wa kusaidia kufundisha namna gani unaweza kusokota ile kamba, ili twende kwa haraka na hizi fursa, tusichelewe. Na mimi ningependa sana kuja kuzindua bidhaa ya kwanza. Mniambia bwana, kitanda cha kwanza hiki hapa tumezalisha kutokana na kamba ya mkonge. Kwa hiyo nategemea kuja mara nyingi mpaka hili jambo litakapokuwa limechukua sura yake. Yalitupa taarifa kwamba kuna vikundi vingi zaidi ambavyo tunaweza kushirikiana navyo na wanafanya shughuli hizi kwa muda wa miaka mingi. Kwa hiyo tukasema kumbe haitakuwa chuo cha mafunzo peke yake, tutatanua wigo mpaka kwenye vikundi kama kikundi cha Tufahamiane. Kwa hiyo yako mambo ambayo tutaanza nayo kwa sababu tulishachagua chuo cha mafunzo kama kituo atamizi. Kina wanafunzi wengi wanaohitaji utaalamu huu, lakini sambamba na kituo cha chuo cha mafunzo, kwa joto hili la kikundi cha Tufahamiane, lazima kubadilisha plani zangu kuona kwamba sasa hizi fursa zitabidi ziende sambamba tu, yani chuo cha mafunzo, Tufahamiane Women Group, kwa sababu kikweli mnaonyesha utayari na moyo wa juu sana kutaka kufanya hili jambo kwa haraka, na lengo ni lile lile tu la Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano kumletea maisha bora mwananchi wa chini kabisa, hasa hasa wanawake na vijana, kundi ambalo kidogo sasa hivi ajira ni changamoto. Kwa hiyo Mama Samia anafanya mambo mengi upande wa katika nchi kuboresha hali. Anahangaika na miradi mikubwa ya mabarabara, miradi ya reli, anahangaika na miradi ya umeme, changamoto tunazisikia. Watu wengine wanatengeneza matatizo, unasikia na sukari nayo inaadimika, basi tulimali atengeneze, lakini zote napambana nazo yeye. Sasa sisi wasaidizi wake tunaangalia ni wapi sasa tutamgusa yule wa chini kabisa ambaye pengine mpaka mradi wa umeme ukamilike inaweza kuchukua muda. Kuna fursa hizi ambazo unaweza ukamgusa tu mwananchi akakimbia nazo. Hizo ndio jukumu letu sisi. Hawezi kuona kila kitu, macho yake mengine ndio sisi. Kwa sisi tumeiona hii fursa, tutashirikiana na Tufahamiane Women Group kuhakikisha kwamba tunafanikisha hii miradi. Tunaamini kabisa kupitia nyinyi ambao ni mna utaalamu mtarithisha mabinti wetu wanaotoka kesho kutwa. So mabinti wetu, nimeona jana operation inaendelea Unguja kule ya kukamata kamata wale. Sasa tukiwarithisha mabinti wetu huku hawatakimbilia kule Unguja kufanya ile kazi ya fedhea kule. Tutaleta posa huku, sio kwenda lakini lazima muwatengeneze. Kwa hiyo hii itawezekana tukiwa kina mama mna shughuli na mna ujuzi na mnarithisha kwa mabinti.
Nimefurahi sana kwa kuletewa mradi huu wa mkonge, kwa sababu na hii nazi shida sana huku kwetu, na tulikuwa tunavunjika, tushavunjika moyo, hata pwani hatuendi. Sasa kutokea msaada huu wa mkonge tumefarajika.
Kamba ya usumba inachukua ni muda mkubwa, uchukue kumbi ulizike pwani, nafika hata miezi 6, miezi 7, ulichukue kule ulitengeneze ukapata kamba, unachukua muda. Lakini tumeshukuru sana kuletewa huu mradi wa mkonge, kwa sababu mkonge wenyewe tunaweza tukautengeneza kama tunavyotengeneza usumba wenyewe.